Mkoa wa Simiyu tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na TPRI. Si tu msimu wa kilimo, hata kipindi chote tu cha mwaka, kwa sababu matumizi ya viuatilifu yako mwaka mzima, si tu kwa mazao ya pamba au hata mazao ya bustani. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji huduma ya TPRI muda wote kwenye mkoa. Tunashirikiana na TPRI kupitia chuo chetu cha utafiti Ukiriguru. Tunawaita watu wa Ukiriguru, wanakuja hapa, wanaambatana na watu wa TPRI pamoja na sisi secretariat ya mkoa, wataalamu wa mkoani hapa, basi wanazunguka kwenye halmashauri zetu zote kuwaelimisha wananchi juu ya matumizi ya viuatilifu hivi. Kwa hiyo hiyo hatua imepelekea kupunguza kwanza malalamiko kwa wananchi juu ya ubora wa viuatilifu. Lakini vile vile imeongeza matumizi ya viuatilifu kwa sababu wananchi sasa wanaongeza imani na vile viuatilifu. Kwa hiyo wanavitumia zaidi na hivyo wanadhibiti kwa kiasi kikubwa visumbufu vinavyojitokeza kwenye mazao yao. Lakini sasa kwenu ninyi kwa ujio wenu huu sasa mnaongezea zaidi kwa sababu mmetupa sasa njia ambazo hata kama huna mtaalamu wa TPRI bado unawasiliana naye. Unawasiliana naye, unaongea naye, unajiridhisha na kitu unachonunua kwa msambazaji. Lakini vile vile mmetupa channel kwenye mitandao ambayo ukiingia kule unakuta maelezo zaidi yanayohusiana na viuatilifu. Mmekwenda mbali zaidi, mmetuletea kabrasha ambalo linaonyesha viuatilifu vyote ambavyo vimesajiliwa katika sekta zote zinazotumia viuatilifu. Kwa hiyo hiyo yote imetupa uwezo katika utendaji wetu kwenye kuboresha uzalishaji wa wakulima wetu. Sasa tunawakaribisha, ila tu tumeongeza kwamba sasa elimu hii ambayo mmetueletea hapa mkoani, tutafute njia sasa ya namna ya kuisambaza kwa maafisa kilimo wetu na maafisa ugani kwenye halmashauri zetu zote, ili sasa iweze kuwafikia na wao sasa waweze kuifikisha kwa wakulima wetu kikamilifu.